Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Naam, asante sana mtazamaji wa Dot Connect TV, ukiwa nami majira ya saa 6 hapa Tanzania ni Mr. Mela Mumbwa. Tuna kipindi kifupi tunataka tukueleze. Ningeliomba kwa walioolewa watufuate na waliooa. Mama, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mangaza Baombwa.
Okay, sawa, asante sana. Unaweza kuwa uliolewa au haujaolewa?
Nimeolewa.
Umeolewa. Ndiyo. Kuna kitu ambacho tulitaka tujifunze na watu waliooa na kuolewa. Ni jambo ambalo limekuwa kama kero, jambo ambalo halipendezi, halimfurahishi hata Mwenyezi Mungu, na katika misingi ya ndoa ni kama haliendi sawa. Nimebahatika kuwasikia wanandoa moja baada ya mmoja kufa, mwenzi kufa, mme aidha mke, baada ya kutoweka, kuna kitu ambacho wanakifanya. Kitu gani hicho? Niliwaona wamoja makaburini wanaenda kulia, anasema kwamba mme wangu, nilikuwa nikitamani sana mwanya wako tulipokuwa tunakaa ndani pamoja. Mme wangu, nilikuwa nataka yale macho yako yale ya vikombe, mke wangu, sijui nitayaona wapi tena yale macho ya vikombe. Lakini sasa ukija kutathmini, huyu mtu tulikuwa naye ndani, huyu mtu tulikuwa tunaishi naye miaka miwili mitatu, aidha miaka 20, 30. Lakini utakuja kujikuta kwamba yale matamshi ya kule makaburini hayasaidii. Huyu mtu ulitakiwa atamkiwe bado angali hai mwenyewe. Anataka yasikie yale kutoka kwa mwenzi wake wa ndoa, anataka yasikie kutoka kwa mme aweza kwa mke, lakini sio makaburini. Makaburini kule ameshatoweka. Vipi utaenda kumwambia mtu makaburini kwamba natamani kuona mwenye wako, natamani, lakini mwenye ulikuwa anakupendeza, ila ulikuwa humwambii kwa nini? Kwa hiyo mama, tulitaka ujifunza, tutaka tuambie wanandoa wote duniani kwamba wajirekebishe. Unapoona jambo jema kwa mwenzi wako, moja kwa moja unatakiwa umwambie kwamba baba, mimi mwenye wako naupendaga sana. Hilo ni jambo jema, na yeye ajisikie kwamba kumbe mwenye wangu huyu mama huyu baba huwa anazimia kwa ajili yake. Sio kwamba ameshatoweka. Akitoweka makaburini kule kuna pepo tu makaburini kule watakatifu, maana Mungu anasema kwamba watakatifu hawapo pale, wako mahala pema. Unaona, na ukienda makaburini kumwambia kule ni mapepo ndo utayaambia pale, hayafiki kwake. Hata Zaburi anasema kwamba ambao wameshakufa hawana mawasiliano na sisi tena, hawana lolote la kutusaidia. Kwa hiyo mwanya ule huwezi tena kuona endapo watakuwa wameshatoweka. Kwa hiyo tu ni kuombe kama mwanandoa, uwe unajitahidi kwamba unaangalia kwa mume wangu ana jambo fulani ambalo huwa analitaka sana, hata kama ni mwendo wake akitembea hivi unafili kana kwamba unataka kufa hivi na raha. Mwambie, mtamkie wazi kwamba baba, mimi mwendo wako unaniacha hoi. Hata kama utatamka hilo baada ya kufa, hata Mungu anasema kwamba ili alikuwa analitamka mume wake alipokuwa angali hai, mke wake alipokuwa angali hai. Hilo jambo liko sawa na linapendeza sana. Kwa hiyo nikukanye tu mwanandoa mwingine kwamba uwe makini sana katika mambo unayoyapenda, unayoyaona vema kwa mume wako, kwa mke wako, mtamkie kabla hajafa, usiende makaburini. Tangu leo naamini kwamba utaenda makaburini, na mama tuliye naye hapa mezani siamini kama utaenda makaburini mama. Hamna, asante sana. Kwa hiyo ni vema umwambie mapema mngali naye duniani kwamba sitaenda makaburini, nitakwambia yote na feel, nitakwambia live hapa. Asante sana. Ili somo nalipokeje mama Aiza? Haya marekebisho kwenye ndoa unayasikieje?
Naona ni mazuri, yanasaidia kwa sisi wanandoa, kwa sababu wanawake wengi ni tabia yetu kabisa.
Ndiyo.
Tunamsifu mtu baada ya kutoweka, lakini tunapokuwa wote kwa pamoja, madhaifu sijui ukiona kaka baya ndo unaona hiyo kabisa, yani inaharibu kila kitu.
Ndiyo.
Ile tabia nzuri tunashindwa kuisifu. Naona lipo sana kabisa kwa wanandoa. Kwa hivyo tujirekebishe, tunawasifu waume zetu kipindi tupo wote kwa pamoja, itasaidia sana. Asante.
Asante sana, shukrani sana. Hilo linakaa hivyo, na ndio maana utakuta wengine mpaka kuliko acheke na mke wake anacheka na wajirani, lakini kwake hafanyi hivyo. Kwa hiyo makasoro ni mengi, tutaendelea kufanya mengine huko mbeleni. Shukrani sana. Ilikuwa ni Dot Connect TV. Utatuona tena kwa kipindi kingine kijacho. Shukrani.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.